Lakini lazima uwe recipient wa hiyo damu kwa kuikubali. Usiwe tu unaimba iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Usiitie tu damu ya Yesu, usiitie tu jina la Yesu. You are outside the, yani hujaweka hiyo damu kwenye miimo ya milango ya nyumba yako, uko nje. Kwa maana kwamba uko uchi, yani you are just there. Ni kwa neema ya Mungu tu kwamba you are not even perishing right now. Of which all of us, the blood of Jesus covers us and fights for us. Pamoja na kwamba tunakosea na kutenda saa nyingine tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Mungu anaangalia damu ya Yesu ambayo tulikubali by his grace. Paulo alikuwa anaomba ule mwiba uondolewe kwake, Mungu alimwambia siondoi mwiba, but my grace is sufficient. Halafu akamwambia my power is made perfect in your weaknesses. Wewe ulipo mdhaifu, mimi nitakutia nguvu. Kwenye udhaifu wako mimi nitakamilisha huo udhaifu wako. Watumishi wa Mungu, lazima tuokoke, lazima tumpokee Yesu. Alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hapiti kwa Baba pasipokuwa mimi. Tumejua kuna ziwa la moto ambalo tutaishi huko milele, na qualification ya kwenda kule ni kumkana tu Yesu. Kumkana Yesu sio lazima kwamba mimi namkana Yesu, hujamkubali, hujamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimeomba lakini nitaenda kuomba mwenyewe chumbani kwangu, Bwana, kwani lazima niwaambie watu? Yes, you have to tell people. Hata kama usipokuja mbele hapa nikiita jamani njoni hapa ujaje, basi mwambie hata mume wako, jamani mimi nimeokoka, nimesha. Kwa nini unaogopa kusema? Why? Kwa nini unaogopa kuitwa mbele watu wasione umeitwa mbele? Au kwa nini unaogopa watu wasisikie kwamba umeokoka? That's the lie of the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. You have to confess. Confession kwamba mimi jamani nimeokoka. Pamoja na kwamba ukishasema tutaona matendo yako yanaongozana na huo nini? Wokovu. Sio ukishatuambia umeokoka, basi sisi tunaamini umeokoka. Tunakutuita as a brother, as a sister. Mengine Mungu anachunguza moyo wako. Japokuwa maneno ya Mungu yamesema mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Tutaona matunda yako, lakini will not be up to us to judge. Sana sana kama nimeona kweli na nina guts, nitakuita kaka Jackson. Nimeona hapo umeenda kushoto, kama as one on one. Nakwambia. Dada Vicky, nimeona hapa hivi tunarekebisha the same way both ways. Na wewe ukiona, na sisemei tu kwamba mimi, yoyote ndio tunavyopaswa kuishi. Dada May pale juzi ulisema hivi au juzi ulifanya hivi. Je, nafikiri kama neno la Mungu linalotuambia pale haikuwa sawa. Not to judge, but to correct one another and to pray for one another and to wish well for one another. Kuombeana wote tumalize safari salama. It does not matter how you started, it matters how you finish. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu wewe ni Mungu. Nami ninasema asante kwa neema yako ulionipa ya kuweza kuisema kweli yako na kulisema neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya hili neno. Ninauliza hili neno likafanyike mbegu. Ninaamini kuna mioyo ya watu ambayo imefunguka Mungu. Nami ninaomba ukaendelee kufanya kazi ambayo umeianza ndani ya mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama yuko ndugu yangu yoyote ambaye bado hajamkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninaomba conviction yako ikaendelee ndani yake. Umesema kwenye Yohana 16 kwamba Roho Mtakatifu atauhukumu ulimwengu kwa habari ya dhambi, or the Spirit of God will convict us of sins, kwamba atatukumbusha kwamba tumekosea, tumekosea. Basi Roho wako Mtakatifu aendelee kufanya hiyo kazi ndani yetu. Baba, ninaomba wokovu, ninaomba watu wakakurudie, ninaomba watu wakampokee Yesu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila ukuta unaowazuia, ninavunja kila uongo wa ibilisi, ninavunja kila mawazo yanayoleta shetani kwamba ukiokoka utaonekana mshamba, utaonekana wa ajabu. Katika jina la Yesu, huo ni uongo wa shetani, nami ninavunja na kuharibu kazi zote za ibilisi zinazowazuia watu wasiweze kukukiri wewe. Mungu, ninaomba kwa ajili ya watu wote ambao wamesikia message hii na sisi wote ambao tuko hapa, community yetu ya Columbus. Baba, katika jina la Yesu ninauliza neema yako juu ya Watanzania tuishio Columbus, Ohio. Ninauliza neema yako juu ya Watanzania tunayoishi katika mataifa ya kigeni. Ninauliza neema yako kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ninauliza neema yako e Mungu, nami ninaomba uamsho katika jina la Yesu Kristo. Lord, I pray for revival in the mighty name of Jesus. Lord, Watendakazi ni wachache. Inua watendakazi watakaoleta mavuno. Inua watendakazi hapa Columbus, Ohio, waliopo wabariki, wasogeze karibu na wewe. Namwombea mchungaji katika jina la Yesu. Ninamuinua mchungaji Mwakabonga. Baba, zidi kumvuta karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mjaze na mbatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa saini ya kunena kwa lugha mpya, ukampe kuona kwa macho ya rohoni katika jina la Yesu, akaiseme kweli yako bila kuogopa. I pray, God, that you give him boldness in the name of Jesus to speak the truth and to preach the gospel of Jesus Christ, because kwa sababu hiyo ndio sababu tumewekwa, hiyo ndio sababu umeweka mchungaji, kuhubiri injili ya Yesu Kristo, sio kuwapendezesha wanadamu, kuhubiri injili ya Yesu Kristo, kukemea dhambi kama Paulo alivyomwambia Timotheo. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu, ninakutukuza Baba. Tunaendelea kuomba neema yako with this coronavirus. Tunaomba neema. Tumekutenda dhambi, tumekukosea, tumekwenda kinyume na wewe, mataifa yamekukosea. Tunaomba rehema, tunaomba uturehemu e Mungu, katika jina la Yesu. Tukomboe Baba, tupiganie katika jina la Yesu. Kama kuna jambo nataka tujifunze tunapopita hapa, katupe kulielewa hilo jambo, maana tusipojifunza hilo jambo utaendelea kutupiga. Lord, I pray that you give us discernment to see what you want us to learn in the mighty name of Jesus. Lord, we give you honor, we give you glory. Nawaombea wazazi, naomba neema. Mungu, wazazi wamekaa na watoto for a long time. Sisi unajua ulivyotuumba, hujatuumba watu wa kukaa ndani, umetuumba watu wa kuinteract na watu wengine. Hii miezi tuliyokaa ndani, it's been like a torture, God. Lord, I pray for mercy katika jina la Yesu. Kuna mwingine ana watoto wanne, watano, sita, kukaa nao ndani ya nyumba miezi 6. My God, I pray for mercy. My God, I pray for grace in the mighty name of Jesus. Onekana Bwana, tenda muujiza. Tunaomba rehema kwa ajili ya taifa la Marekani. Tunaomba rehema kwa ajili yetu wenyewe individual. Tunaomba rehema kwa ajili ya community yetu ya Watanzania. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu. Maneno yako yamesema kwenye kitabu cha Maombolezo ya kwamba kwa maana hupendi kumuona mwanadamu akisononeka, ujapomhuzunisha siku moja utamrehemu. Tunaomba ukaturehemu. Kutana na mahitaji ya watoto wako, kutana na kila hitaji na kila shida. Wanaoumwa ninauliza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu natamka uponyaji juu yao, miili yao, viungo vyao vya mwilini na hata maumivu ya ndani ya rohoni. Ninauliza uponyaji na achilia amani yako. Lord, I speak the kingdom of God, which is righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Na achilia amani yako ipitayo amani zote. Tujapopita kati ya mambo magumu, amani yako ikatawale, tumaini letu likawe ndani yako, tukutumaini wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu na kukutukuza. Haleluya. Mchungaji, Mungu akusaidie
Amen.
uhubiri injili ya Kristo kama Timotheo. Paulo alipomwambia Timotheo, ninakutuma mwanangu Timotheo, karipia, onya, fundisha, ukaiseme kweli ya Mungu bila kuogopa. Usiwaogope wazee, bali waheshimu. Usiwadharau vijana, bali wapende. Lakini injili lazima ihubiriwe, la sivyo, mchungaji, tutaenda kudaiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki jamani. Haleluya.
Amen. Na waimbaji wanaimba sijui saa ya ukome sasa. Shukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ambayo ameipitisha kwa mtumishi wake Mwalimu May Stella Kajuna. Mungu akubariki sana kwa ujumbe ambao umeshare na kanisa katika siku hii ya leo. Naamini Roho Mtakatifu anakwenda kufanya kazi katika maisha ya kila mtoto wa Mungu ambaye amepata kusikia Neno hili. Basi muda huu tunakwenda kumshukuru Mungu kwa matoleo. Tunaingia katika kipindi cha kumshukuru Mungu kwa sadaka. Naomba pia nisogeze waimbaji wetu mahali hapa kwa ajili ya tendo hilo. Mara baada ya tendo hilo tutaingia kwenye maombi na kusikiliza matangazo. Karibuni mtumishi.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Bwana. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Anayeokoa. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Kimbilio letu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Yesu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Simba wa Yuda. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Anayewezesha. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Anayeponya. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye, tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Kimbilio letu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Anayetupenda. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Anayeokoa. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Msaada wetu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye, tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Mfalme. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Anayeponya. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Mfalme. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Simba wa Yuda. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Yehova Yire. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Msaada wetu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Anayeokoa. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana wa majeshi, wewe ndiye Yehova Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu imetupasa tena ni haki kusogea katika madhabahu yako Jehova na kukushukuru siku zote na wakati wote. Mtumishi wako Paulo anatufundisha juu ya umuhimu wa kushukuru pasipo kunyamaza. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa mafundisho ambayo umeyapitisha kwa mtumishi wako kwetu sisi katika siku hii ya leo. Asante Mungu kwa neema yako ambayo umetupa Mungu ya kusogea katika madhabahu hii takatifu. Tunakuja mbele zako jioni hii na mchana huu wa leo na siku hii ya leo Mungu, tukikushukuru na kuleta shukrani zetu katika kiti chako cha enzi na kiti chako cha rehema. Uhimidiwe Mungu wetu, libarikiwe jina lako Mungu wetu. Asante Yehova kwa yote ambayo umetutendea katika maisha yetu. Ee Mungu wetu, sikiliza maombi ya watoto wako, sikiliza sauti, sikiliza dua Sikiliza maombezi, sikiliza na vilio. Umesema tusinyamaze, pamoja na kwamba unayajua maisha yetu, unaziona changamoto zetu, lakini umetuambia tusinyamaze. Ulimwengu unalia, kanisa linalia, familia zinalia. Mungu sikiliza. Ee Bwana, tunakusihi kwa huruma na kwa unyenyekevu, kwa sababu umesema watu wangu wakiomba na kama watajinyenyekeza, mimi nitawasikia. Tena umesema utasikia kutoka juu mbinguni. Ee Mungu wa rehema, Ee Mungu wa huruma, Mungu uliyewasikiliza mitume wa zamani, Mungu uliyemsikiliza Ibrahimu, Mungu uliyemsikiliza Isaka, wewe ni Mungu uliyemsikiliza Yakobo. Mungu, sikiliza kanisa, angalia vilio, angalia maumivu, yaangalia na kuyatazama mateso wanayopitia watoto wako. Ulipoguswa na maumivu wakati watoto wako wakikulilia kutoka Misri, Mungu ulisema utashuka, na ulishuka, ukashika ahadi yako ya unyenyekevu, ahadi yako uliyoiweka kwa Ibrahimu. Mungu uliitimiza kwa kushuka na kumwokoa Israeli. Mungu, ahadi yako uliyoiweka kwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo akafa juu ya msalaba, tunaamini kabisa pasipo mashaka ndani ya mioyo yetu unakwenda kuishika kwa watoto wako. Watoto wako wanaolia usiku na mchana katika changamoto ambayo ulimwengu unapitia, katika magonjwa ambayo watoto wako wanapitia. Magonjwa yamekuwa mengi, hata madaktari wanashindwa kupata the right diagnosis. Matokeo yake wanashindwa kutreat any illness kwa sababu wameshindwa. Tunaposhindwa Mungu, tunakumbuka yupo anayeweza, tunakumbuka yupo asiyeshindwa, tunakumbuka nguvu na uwezo unaopatikana katika jina la Yesu. Tunakumbuka ipo nguvu na mamlaka iliyotenda kazi, inayotenda kazi na itayodumu katika kutenda kazi. Mungu, tunaleta mahitaji yetu katika madhabahu yako takatifu. Mtumishi wako anasimama katika madhabahu hii na kuleta maombi ya watoto wako katika madhabahu hii takatifu. Ee Mungu, dhihirisha uaminifu wako. Mungu, jionyeshe kama ulivyojionyesha zamani. Mungu, jidhihirishe kama ulivyojidhihirisha zamani. Ulijidhihirisha kwa waliogusa pindo, ulijidhihirisha kwa waliokuomba, ulijidhihirisha kwa waliokutafuta, ulijidhihirisha kwa wasiokata tamaa. Ee Mungu, endelea kujidhihirisha hata leo, kizazi hata kizazi. Mungu, umesema utakirehemu kizazi hata kizazi cha wanaozishika amri zako. Mungu, angalia kizazi kinachoshika amri zako. Ee Mungu, kwa njia ya Ibrahimu uliweza kuponya na kumwokoa Lutu kutoka Sodoma. Wewe ndiye Mungu unayeweza kushika ahadi hizi za uokovu, ahadi hiyo ya uponyaji katika kizazi kinachokujua wewe, kwa sababu umesema hata kizazi cha nne, hata kile cha tatu cha wanaokupenda Mungu unakwenda kukirehemu. Ee Mungu, achilia rehema, achilia rehema kwa ulimwengu, achilia rehema kwa familia, achilia rehema kwa kanisa, achilia rehema kwa watoto wako, achilia rehema kwa watumishi wako, achilia rehema kwa viongozi ambao umewaweka wewe Mungu. Mungu, tupate kukujua wewe, wote tukurudie wewe Mungu, tutambue kabisa wewe ni Mungu wetu, Mungu unayetuchunga kwa upendo ulio mkuu, Mungu unayetutazama kwa jicho lisilokata tamaa, Mungu unayetutazama kwa huruma, kama mwimba Zaburi alivyosema, huruma zako ni mpya kila siku na fadhili zako zinapatikana kwa kila aliye mtoto wako anayekutafuta. Mungu, tunautafuta uso wako Bwana, tunakutafuta Mungu, tunakuja mbele zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakushukuru hata kwa matoleo ambayo watoto wako wamekutolea, wamenyosha mikono yao kusema asante Mungu. Tunakuomba uyapokee, tunakuomba uyabariki, Yachume yakalete matunda ya kiroho, matunda ya kiroho, matunda yanayokaa, matunda yanayobeba ushuhuda mwema, matunda yanayobeba ushuhuda wako. Ee Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo tunaweka mikononi mwako maombi yetu, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kanisa la Kristo na liseme amen. Naomba tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tupokee baraka za Mungu. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atubariki kuingia kwetu na kutoka kwetu sasa na hata uzima wa milele. Amen. Katibu, karibu kwa matangazo.
Bwana asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa wote ambao wamepata kibali cha kuweza kuona ibada ya leo, mlioko kwenye Facebook na pia wale ambao watatembelea YouTube. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunamshukuru Mungu kwa mtumishi dada May Kajuna. Mungu azidi kukubariki. Matangazo tulionayo Jumaa ijayo ya tarehe 7 mwezi huu, tutakuwa na Bible study kama kawaida yetu. Bible study ya kwanza ya mwezi, kila mwezi itakuwa na itafanyika kwa njia ya simu. Tutakuwa na line itafunguliwa kuanzia saa 1 kamili na mtumishi atakayetuhudumia ni Gloria Maina ambaye ndo atatuongoza kwa mafundisho hayo. Karibuni wote na pia tuwakaribishe wengine. Matangazo yatatolewa katika mitandao yetu, na tafadhali tuwakaribishe wengine saa 1 kamili siku ya Ijumaa tarehe 7. Na vile vile karibuni wote katika ibada ijayo itakayofanyika kuanzia saa 7 kamili kupitia Facebook na vile vile kwenye line ya simu. Mungu awabariki wote na tunawakaribisha wote.
Amen. Asante katibu kwa matangazo, na huu ni mwisho wa ibada yetu. Basi enendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni tena wiki ijayo. Karibuni.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa kuwa Shukuruni Bwana
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa kuwa kwa maana
fadhili zake Ni Bwana.
Watu wote na tuseme Yesu ni Bwana,
Ni Bwana. Ni Bwana.
Watu wote na tuseme Yesu ni Bwana,
Ni Bwana. Ni Bwana.